Lakini kuna chuma kimoja tayari kipo kwenye mlango wa Engineer Hersi Chagamba.
Ah.
Haya, kuna mashine moja, kiungo moja namba 6 na fullback ya kushoto moja. Tayari majina hapo
Ni mtu ni mwanafunzi asiyejua kusoma na kuandika. Ukikaa na kopi kuanzia jina anakufelisha kwa sababu anaonekana unafanya mitihani.
gumu.
Na mimi mwenyewe limenishinda sidanganya.
Ile jina yake wewe jamani, kwa naona kina Dudu kwelu katao kama za kishamba.
Kumbe ndo zipo.
Lakini kwa mwalimu yule, unapaswa uende kwa adhabu kidogo, hata moja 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 anasema, unaona sasa tunaongoza 1-0. Sio aliangalia wapi mpira.
Ngoja tumuulize.
Kujitetea ngumu ile, yani.
Shemeji, wewe wakati mechi iko 1-1. Wewe unasema unaongoza 1-0.
Message ilichelewa kufika.
Ramani ya kimataifa miaka 10 nyuma hakuna shabiki hata Simba mmoja ulikuwa akimpelekea Mike anaweza kukuambia tunataka robo ya Champions League. Hii robo Mohamed Dewji ndio kaifanya ionekane kawaida ndani ya Tanzania. Sikwambia
Yangu haiwezi kuizungumza sana kwa sababu huyu ataizungumza kwa sababu ana mapara nayo, lakini vita ya Jayrutty na Mo ipo.
Chagamba nisikize nikwambie.
Na bahati mbaya kwamba watu wengi Mo hawamjui. Lakini
Tumeenda kukopi kufeli au? Maana katika walimu ambao wameifelisha Simba zaidi kwa kutokea kwenye soka la bara Afrika ni huyu mwalimu alionaye sasa hivi. Hakuna kocha alipata matokeo mabovu kwenye soka la Afrika la ngazi ya vilabu ndani ya Simba Sports Club kama huyu. Tukishindwa kufanya vizuri, tusiwe tuna ex sotojo nyingine ya kuzungumza. Ex tusiwepo. Tukubali kwamba Yanga Afrika kwenye soka la kimataifa sisi ni failures kama tukishindwa kuingia robo.
ni mwanachama wa kwanza wa Daya African kusapoti sisi kwenda Jangwani. Tarehe 13 tupo tena. Na kufikisha.
Yaani ni bora ukamwona Makawila na Miraji kuliko ukimwona Makawila na Mzee Masati. Yaani acha tu mimi nikae katikati kwanza.
Kombe 32 kabatini.
Umemwona kocha wako?
Jina gumu.
Na mimi mwenyewe limenishinda sidanganya.
Ile jina yake wewe jamani kwa naona kina Dudu kwelu katao kama za kishamba.
Kumbe ndo zipo.
Lakini kwa mwalimu yule, unapaswa uende kwa adhabu kidogo hata wiki mbili. Mimi simtamki yule.
Wakufundishe.
Yeye nikamkia sento bure. Na mimi nasema tu Yanga ameleta kocha mpya basi.
Unaenda kwa sento.
Sasa jina lako sinaliona lile.
Basi.
Kuna herufi 4 ziko empty tu.
Peke yake.
Tamka wewe, unaona anaitwa nani? Wewe sio mwandishi.
Yaani kwenye ule mchanganyiko kwa mwandishi ndio anajua kutaja kila kitu.
Si ndio mnafuatilia hizo habari mnasoma.
Alikwambia nani?
Tumewakamateni watu kuchamba umbea. Maana tumeleta kocha hata jina lenyewe huwezi kumtamka na hujui kama anakuja. Kwanza tunashukuru Chagamba. Kocha ameletwa muda yani muda rasmi kabisa. Yani muda ambao mwalimu ameletwa. Akifanya vizuri atapata sifa, akifanya vibaya ex sotojo hamna.
Maana yake nini hiyo?
Hapo simechanganya tena Kikristo, imechanganya lugha ya nyumbani, excuse.
Ah, excuse. Ah, ndio.
Tumezama South Africa, tumefuata pila speed inaitwa ile.
Ndio. Wanasema kwamba nyie kila anachofanya Simba mnarudia.
Na ndio maana sisi tuna mataji 32 baada ya Simba kuwa na 34, ndio maana yako.
Ah,
Maana yake tumemfuata Simba yeye ana 32, sisi tuna 34. Au imekuwa?
yani amechukua kocha kule akaacha akachukua tena kule na nyie mmeamua kwenda kule kule.
Kumbe unazungumza kwenye kocha. Mimi nikajua unazungumza kwenye mafanikio.
Ah, sasa kocha.
Wewe umechagua upande.
Kocha.
Kocha kwa South Africa na Yanga unakuchukua kocha South Africa sio hoja.
Hoja ni?
Hoja ni mafanikiwaje baada ya kuchukua huyo mwalimu? Kwa sababu unaweza ukajiita mwanzilishi wa mambo lakini kila siku unamkana vilio. Sasa faida ya uanzilishi wako ni nini?
Sasa ukipita
Kama wewe umeanza kuoa miaka 10 una mtoto. Mimi nimeoa nyuma ya miaka 10, miaka 5 mimi na watoto watatu. Nani mwenye faida kwenye ndoa yake?
wewe hapo.
Sasa hoja ni nini? Hoja kwamba kwa nini na wewe umeenda kuoa kule kule Arusha nilikwenda mimi, au hoja kwa nini wewe umepata mtoto?
Na pale kwenye comment baada ya kocha kutangaza sasa ndio imepita mishangao ya watu. Watu wako na majina yao kichwani ukiwemo wewe mwenyewe.
Mimi kwa kweli katika nyakati ambazo Yanga wamenisupprise kuhusu habari ya mwalimu na sikusikia wale watu wa kuchamba umbea, wale waandishi wa kuchamba umbea ambao wanasubiri kudokoa dokoa habari, hawakupata nafasi ya kujua nani kocha gani anakuja.
Makawila kuna ghafla.
Yani na kocha tuliomleta Chagamba huyu pande zote tunaondoka, kwenda kwenye tope tunapiga long balls cross tondoke. Ukija kwenye uwanja mzuri, sasa South Africa soka sasa South Africa walijui.
Ah, wewe umemfuatilia
Asili ya soka South Africa ni speed. Hiyo ndio silaha yao kubwa. Kwa hiyo na sisi tumeenda kufuata speed kwa sababu tumeona kuna timu pia imebadilika kidogo, imekuwa na speed, lakini baada ya kuwa kuna mambo mengi kwenye utawala wao wameshindwa kufanya kazi, baada ya vitu fulani wameshindwa kupata mafanikio. Lakini walimu kama tushaona walimu wa South Africa wanaonekana na kitu, kwani tusiende huko?
timu gani hiyo?
Asili ya mpira Chagamba ndio ilivyo. Kuna wakati watu walikuwa kila mtu lala kwenda Ujerumani kufuata mwalimu, kwa sababu walimu wa Kijerumani walikuwa wanapata faida kubwa kwenye vilabu. Na sisi tumechungulia tumeona kama vile kipindi cha nyuma hapa watu kwenda kusajili na kwenda Kongo, baada ya kuona Kongo kuna watu, na hata sasa hivi ukiangalia katika ligi yetu unaona Kongo wako wengi tu.
Watu.
Baada ya wale wa Kongo waliokuwa wanakuja kwenye nyakati za katikati pale kupata mafanikio makubwa kwenye timu kwa vitu viko.
Yaani tumeenda magharibi.
Sasa hivi kuna muda magharibi na watu tunaona, kwa hiyo tunaangalia upepo.
Tumeenda magharibi. Wanaenda huko.
Sasa kama kuna walimu wanapatikana huko South Africa, kuna kina Pitso Mosimane na wengine, kwa nini usizame hapo ukenda?
Hamjaona kina Pitso kwani?
Ale standard sasa. Mzigo wa Pitso ndugu yangu sinaweza kulipa timu nzima.
Ah, sio standard yenu.
Pitso anaweza kuambia kwa wiki anataka 300.
Nao.
Sasa kwa mwezi shilingi ngapi?
Wakafilisika hiyo.
Wewe na kwa mtihani. Kwa hiyo tumeenda kuchukua mwalimu, of course, na muda aliokuja ni mzuri. Kwa hiyo hapa ni kutengeneza timu na kuendelea kufanya usajili kuhakikisha kwa tunakwenda pre-season mapema. Unajua mwaka jana Chagamba tumemaliza na hasara mbili.
Ya kwanza.
Kiacha ubingwa ambao tumechukua Kuelekea kimataifa maana kwanza tunahitaji benchi la standard kubwa. Of course tulikuwa tuna mwalimu lakini tumemwona hatoshi kuelekea kimataifa. Lakini pia mwaka jana tumemaliza na wachezaji ambao tuliwatumia zaidi mwaka juzi kwenye mafanikio. Lakini mwaka msimu uliopita, mwaka jana usajili wetu haukutulipa.
Na misimu iliyopita.
Kwa hiyo kuleta mwalimu mapema kutatusaidia kuzama sasa kwenda kuangalia mwalimu tunakwenda wapi. Lakini kuna chuma kimoja tayari kipo kwenye mlango wa Engineer Hersi Chagamba. Haya, kuna mashine moja, kiungo moja namba 6 na fullback ya kushoto moja. Tayari majina yao yameshafika kwenye kochi jeupe.
Wacha wewe.
Na hivi ninavyokuambia kochi sasa hizi linapigwa sabuni.
Watu waweke mbali.
Linapigwa staff sasa zinasafishwa. Kazi nataka kuanza Chagamba na tumeanza na mwalimu. Baada ya mwalimu sasa vyuma vitaanza kuteremka Chagamba.
Moja moja.
Zile shida ambazo umeziona msimu huu zisahau tena. Engineer anakwenda kumaliza brain yake yote ya mpira msimu huu kwenye kusajili.
We.
Hakutakuwa tena na usajili mwingine wa Yanga mpaka dunia inaisha kama usajili unakwenda kufanyika msimu huu.
Shemeji, kwa nini umeguna kwanza? Unaguna nini timu yako?
Unanichanganya na madarasa ya malimau tena.
Nani? Mpa endelee kujinasibu ndugu yangu, lakini mimi namsikiliza
Wewe umeguna? Mimi nakusikia umeguna.
Chagamba.
anavyotamba ndugu yangu, mwache endelee kutamba, lakini anavyojua usajili wa Yanga kama hajahusika Simba yatajirudia usajili wa mwaka uliopita 2025 na 26. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema.
Najirudia yapi?
Wanakwenda kufeli tena kwenye usajili. Yanga sio wataalamu wa kusajili. Yaani Yanga sasa ni mtu, ni mwanafunzi asiyejua kusoma na kuandika. Ukikaa na kopi kuanzia jina anakufelisha kwa sababu unaonekana unafanya mitihani. Unaonekana unafanya mitihani miwili wakati kumbe wako umefanya mmoja tu, kasome kama mtu ajui kusoma na kuandika, yana kopi kuanzia juu mpaka mwisho.
Miwili.
Angalia ukitaka kuangalia. Mimi nilichukua mwalimu kutoka Uarabuni, nimekimbilia Uarabuni. Nimerudi South Africa na nimekimbilia. Sasa faida kwenda Umasaini. Nikachukua Masai mwalimu na wao waende kaende Umasaini. Kaza kusukunifuata nyuma.
Makaila. Unajibu hoja au tumwache?
Ushamalizana naye. Hasa na hoja gani? Unataka ulete hoja ambazo zinakupa mafanikio bwana. Watu wana mataji 32 umekaa unasema wanakuiga. Sasa hiyo inasaidia nini? Mataji 32 ya ligi kuu watu wanabeba.
Makombe 32 Yanga anayo.
Unajua kuna mtu
Unasema wanakuiga. Kila Chagamba, haya ngoja sisi tumemuiga.
analea familia na kuna mtu
Yeye kombe la FA tu kaenda kama shonde pale Jangwani.
Mashonde ndo nini?
Si mavi makavu. Kombe la FA tu wameenda kuchojoa nguo wanavyoandaa na hakuna mashabiki wale uniuzi kama walienda kuwafukuza wale siku ile. Watu wanatambolea baadhi na wafukuza. Watu wanatoa magorofa mjini hapa. Wewe mtu anakubarikia jirani yako unamfukuza. Wewe umerogwa. Ile ni neema, hakutakiwa kufukuzwa.
Wewe ile mbolea. Wakati mnataka mjenge uwanja pale.
Na nimwambia wazee wa Yanga, mzee Twaja, mzee Jamali Salum Kongela na wazee wengine wa Yanga Afrika. Hakuna haja ya kufanya chochote kina mzee Chemera. Ile ni neema. Kama nyinyi hamtumii kuna watu wanatumia. Wasifukuzwe wale, waendelee kuwepo, na kama kuna mazingira vitengenezwe hata vijamvi na vitunga ili tuhifadhi vile vitu. Sio vitu vya kukimbiza Chagamba vile. Kama jirani yako anakuletea neema kama ile unamfukuzaje bwana? Yaani mimi nimeshangaa sikuona mpiga mawe mtu anakuletea baraka. Ile ni baraka Chagamba.
Yaani ule mzigo ni baraka.
Ndio, simbolea ile. Kwani ukikaa wiki mzima kama hujapata wewe, ukikaa wiki mzima hujapata leo ndio hospitali wewe.
Sasa mbolea kwani mnataka mlime pale? Kwani mnataka mlime nyie?
Ile ni neema. Ile ndio kafara ya ubingwa msimu ujao sasa.
Sawa sawa, tena nimekumbuka.
Wanafukuza. Unafukuzaje sasa?
Ongeza
Sisi tusubirie kwenye ngao ya jamii tunaenda na maji, matumizi tutajua siku hiyo hiyo. Kila maana Yanga siku aje na kidumu cha maji pale kwenye ngao ya jamii.
nenda maji. Matumizi mtajua hapo hapo.
Tutajua siku hiyo hiyo eh. Utuone kila mtu achukue maji. Yasiwe maji ya moto, ya maji ya uvuguvugu.
Huko huko.
Ili muda wote ana uwezo wa kuingia mwilini, twende nao pale Taifa siku hiyo. Sisi tukajibu uwanjani.
Ngoja, yani hapa mnataka kufanya nini?
Sasa hiyo ndio usubiri sio uje pale Taifa hiyo siku ya mechi ya Simba na Yanga si dabi.
Mnataka muwafanye nini lakini?
Ndio utaelewa siku hiyo. Wewe subiri siku hiyo sitafika, omba Mungu akujalie siku hiyo na afya na uhai. Twende pale National Stadium na kama si uwanja tutakuwa tuko tayari kama siku au utakuwa bado.
Sijajua kama utakuwa tayari kwa matumizi hayo.
Tutapiga taulu lakini iwe daa hiyo. Hiyo iwe daa. Tutapiga taulu iwe daa.
Sawa Makawila, tuendelee, alikukatisha wewe.
Sawa nikatisha kwa sababu sinaona wewe maji, kuna maji ya mto unaenda kuchukua beseni ukaoge. Sasa unataka kujisafisha kweli? Yaani wewe unatoka mtoni unaenda kuchukua beseni. Hivi mimi Yanga anazungumza ndio kumpelekea Simba Mike anataka hoja gani?
Lakini Makawila, wewe kweli uko na jina la kocha ambaye uko unamhitaji, sema tu ule ukweli. Yaani kuna jina liko linakuja hata kama ulikuwa umhitaji unasema fulani anatufaa, si ndio?
Chagamba ni iko hivi. Sisi mashabiki tumekuwa tuna matamanio ya kuona kitu kikubwa kinakuja kwako. Si ndio? Lakini ukifuatilia kwenye makocha ambao Yanga amefanya vizuri, hapo makocha ambao walitimuliwa kwenye timu nyingine Yanga haja akafanya vizuri. Wamekuja makocha ambao wengi hata ukiangalia Simba kuna makocha walifanya vizuri profile zao za kawaida, wengine walitoka paka kocha wasaidizi wakaja wakapata mafanikio. Kuna walimu wengine walikuwa hawajulikani kabisa. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunatamani kwa sababu kocha akishakuwa na jina kubwa ndio mlete. Hiyo sio hoja. Viongozi wanajaribu kuangalia aina gani ya mpira kisasa unahitajika ili tuende tukapate mafanikio.
Wanautaka.
Kwa sisi mashabiki tumekuwa tuna matamanio. Sasa ikiwa kila kocha duniani utamchukua kwa kufanikiwa, hao ambao wanaanza utapata wapi? Kwa watakuwa hana afya, watakuwa hakuna kocha afya sasa.
Wakaanzie chini huko. Wakaanzie huko chini kwa kina Black Star.
Basi unanielewa haraka. Yaani kinachohitajika ni mwalimu kuja kufanya vizuri. Mwalimu anaweza kuwa na daraja kubwa sana lakini akaja kwenye timu akashindwa kufanya vizuri. Wako walimu kubwa kina Jose Mourinho amekaa Madrid pale misimu kibao na ameshindwa kwenda UEFA. Kwa hiyo ni kawaida tu kwenye football. Sasa sisi tunachohitaji ni kuangalia mwalimu anawezaje kutupush kutoka pale tulikokuwa kwenda mbele, na sio kuangalia mwalimu kishafanya nini kwenye sehemu zingine, hapana. Kwa sababu hata kwetu Anaweza akaja mwalimu na akaanza kufanya kitu vile na akawa mkubwa kwenye soka la bara Afrika. Na sio mmoja tu, wengi washafanya hivyo.
Sawa. Sawa. Tena nimekumbuka nimewaona wote wawili. Jana kwenye mechi la ufundi, wewe ulipita na Ubelgiji, si ndio?
Kwamba
Wewe ulisema Ubelgiji anapita, si ndio?
ile si kama nilikuwa naruka tope tu. Mimi nilichagua Ubelgiji kwa kuruka tope.
Makawila wewe una mbisi lakini.
Sasa kama kila mtu ukipanda naye kwenye jahazi anageuka mende, anachomwa pamba, wewe unakuwa naye tu. Eh? Hauwezi kuendelea kukaa na ngama ambayo mende ndani yako kuna mende.
Makawila
Nikapaka paka sifa ile afe, nimekufana mimi sasa. Pumzi imenibana. Mimi siwezi kwa Mbelgiji. Yaani timu na Lamine Yamal ni Mbelgiji. Timu na Dak William ni Mbelgiji Chagamba.
Kwa nini ulichagua Ubelgiji?
Si ndio maana nimekwambia nilikuwa naruka tope na labda zangu nyeupe zichafuke. Yaani kuna mtu nilikuwa namkimbia.
Yani
Mimi si
huyu
kachagua mechi 9 zote kafa. Sasa ukiona wewe unasemaje? Usimwamini muongo hata akisema ukweli. Ndio ilienda naye au pepo wake mbaya.
kwa mzee alikuwa anakuongopea.
Kule kwetu tunaita gundu lile.
Gundu. Gundu ni kwenu, ndio neno limetoka kwenu.
Gundu. Pale gundu atumia sana nini mikosi iliyopitiliza hiyo. Kila anachofanya hata kununua kitanda leo kinavunjika.
Kumbe gundu ni mikosi iliyopitiliza.
Nakwambiaje kila hata kununua kitanda kipa leo unavunjika chaga siku. Yaani limradi tu. Siku ya nne utashangaa kunguni tayari. Yaani utasikia huyu ana gundu kweli.
Umetoka wapi?
Sasa kujitetea kwako unasema mimi na kunguni. Yaani ndio mzee wangu sasa. Kila akichagua kafa. Kila timu zingine unaona kwa sababu mdogo lakini zikienda pale zinashinda.
Na jana alikushambulia.
Moja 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 anasema unaona sasa tunaongoza 1-0. Sio aliangalia wapi mpira.
Ngoja tumuulize.
Kujitetea ngumu ile yani
Shemeji, wewe wakati mechi iko 1-1. Wewe unasema unaongoza 1-0.
Message ilichelewa kufika. Message ilichelewa kufika kwa sababu ya mtandao, lakini kikubwa chaguo langu nimeshinda. Unajua hawa watoto wawili hawa wana shida, Miraji na Makawila wananiona mimi kama babu yao.
Na Makawila shida zao ni nini?
Lakini mimi nimetembea na timu nyingi sana ambazo mimi nimefaulu.
Ipi hiyo shemeji? Mimi hizo 9 alizotaja mimi nazijua.
Nyingi sana. Nyingi sana. Hivi Argentina yumo hayumo?
Yumo.
Mimi sikutembea naye yule.
Hivi atembea na Argentina
kwenye timu 42 kataja timu moja.
hiyo tu.
Mpaka hapo unasemaje?
Shemeji.
Eh?
Kwenye timu ya 42
Ndio 42. Hata Ufaransa nilishampa sana tangu huko mwanzoni. Sio mnanielewa?
sasa Ufaransa unampa acheza na Jordan.
Nilishampa sana. Nimempa ndugu yangu mpaka juzi anakuja kwenda kufa Morocco. Mimi nimetembea timu nyingi sana.
Ehe. Hizo ndo zako sasa.
Bana mimi sisemi kama ni kweli.
Mimi nimetembea timu nyingi sana. Nimetembea na Kongo, sawa? Kongo kaenda kuua, kaniua mwalimu. Kongo kaenda kuua mwalimu, kaenda kuniua.
Hajakuwa mwalimu, Kongo ilifungwa.
Ndiko mwalimu ndo kaua, kasema leo nyinyi lazima mfwe. Pamoja kuwafundisheni leo na waueni hapa hapa mbele ya macho yenu watu wanawaoneni. Katoa watu wanne. Sio mnaelewa? Sasa mimi timu zangu nazitazizi isipokuwa Miraji kwa sababu ana unasaba kwamba mimi ni ndugu yake na kautani kapo na huu Makonde, wanaona mimi kama babu yake. Mimi natembea na vitu vizuri sana. Unaelewa? Mimi natembea vizuri. Lakini ngoja nimwambie huyu.
Bana ngoja.
Ngoja nimwambie huyu hapa, nimwambie.
Msikilize kwanza
Ngoja nimkwambie. Ni mwanachama wa kwanza wa Daya African kusapoti sisi kwenda Jangwani. Tarehe 13 tupo tena. Na kufikisha ujumbe. Baada ya tarehe 12 njoo iwe Zanzibar, iwe Morogoro. Cha kwanza break yetu
Na mimi
Jangwani.
ni polini pale Jangwani pale.
na mimi nasema yote apotee, lakini kwako ni apate.
Msikilize.
Kwa hiyo nisaidie, njoo na kitunga sio. Weka kwenye kitunga. Kwa sababu pale maji yanapita anaweza kaondoka. Wewe niweke kwenye
Nikimaliza kuweka mzigo, tunaleta mvua.
Sawa shemeji, mimi nimekusikia. Ila umemwona
Na wasiwasi, ngoja kwenye mechi ya jana na wasiwasi. Kama hakuwa kwenye zile sehemu ambazo mara nyingi TV huwa nchi 14 na kingamuzi kinakuwa kimoja, badilishaji akilala mpaka kagonge pale ulikolipia hela.
hivi kimoja. TV ni hiyo hiyo. Channel ni hiyo hiyo.
Sisemi kama ni kweli, lakini na wasiwasi. Alikuwa kwenye ile sehemu ambayo ukitaka kubadilisha channel mpaka kagonge ulikolipia hela.
Au upige simu.
Simu si mpaka awe macho kwa muda ule. Na wasiwasi sana kwa sababu ni dakika 20 zaidi, yeye anasema goli 1-0. Message imechelewa jana, kuna shida gani mtandao?
Mimi miongoni mwa neema kubwa niliyokuwa nayo ni kuwa na Mexico nyumbani, ni kuwa na Marekani nyumbani, unanielewa? Na kuwa na Marekani nyumbani.
Ndo nini yani?
Yaani viwanja vyote vikubwa duniani viko nyumbani kwangu. Hiyo ni neema, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, ninayo nyumbani. Nisipokuwa natuma message inaondoka goli unasawazisha, anasema ni moja moja, imechelewa.
Ndio uchawi hao.
Hayo ni mawasiliano.
Shemeji, umeona kocha wa Yanga lakini.
Mimi watu wa Yanga siwezi kuwashangaeni kwa sababu gani? Ndio maana nimesema
Mchanganya na Chagamba.
tutakwenda safari kuchukua Masai. Nao watakwenda Arusha kuchukua. Yaani Yanga kukopi ni kitu cha kawaida.
Kwani kuna ubaya uko wapi?
Ana jambo jipya. Yanga hana, anasubiria Simba anafanya nini? Wamekwenda kuona nimemchukua Fadlu, nimekwenda kufanikiwa, nimekuja kurudi, nimekuja kumchukua Steven Barker, kaenda kuwapa tena Barker kaenda kuwapa pressure ndani ya miezi 6 mpaka baadhi ya vikombe wameacha. Wamesema kumbe dawa ni kwenda kuchukua nini? Walimu South Africa. Wao wanakwenda kufeli.
Kwa timu yangu bwana.
Huyu anakuja kufeli kwa sababu namna ya usajili wa Young African bila kuhusisha Simba, Yanga anakwenda kufeli. Labda magoli asanuke hewani.
Chagamba nisikilize unajua.
Lakini kama atakwenda kwa staili aliyoifanya dirisha dogo la nyatu nyatu, tunamalizana sisi kwa sisi bila kujua.
Sasa hasa nyatu wakati sisi tunajua Chobwedo anakuja pale.
Sasa
Nani usajili wa ndani una shida brother, hata hapo unaweza kukusanya station tu. Tunazungumza tu watu wa maana.
Key player ambao tunataka kwamba wanakuja kimya kimya.
Chagamba, kwa hiyo hapa kuna kitu nimejifunza. Kwa hiyo si Yanga maana yake tumeenda kukopi kufeli au? Maana katika walimu ambao wameifelisha Simba zaidi kwa kutokea kwenye soka la bara Afrika ni huyu mwalimu alionaye sasa hivi. Hakuna kocha alipata matokeo mabovu kwenye soka la Afrika la ngazi ya vilabu ndani ya Simba Sports Club kama huyu Steven Barker. Kama kuna kocha mwingine kesha kupata anguko kama kocha huyu niletea. Toka mimi nasema toka Simba alivyoanzishwa.
Ukimaanisha kimataifa, si ndio?
Ndio sasa soka la bara Afrika ngazi ya vilabu sana unauliza nini? Huyu ndio kocha alibuza mkia, na maana huyu kama mwalimu anapa kinyago kwenye shule. Huyu mwalimu anamzungumza. Kwa hiyo ukizungumza kama sisi tumeenda kukopi kule baada ya kuona na mafanikio, maana yake uko usingizini. Mafanikio aina gani? Kwa sababu ndio kocha ambaye kafirisha Simba zaidi kimataifa. Ndio huyu kashika nafasi ya mwisho kwenye kundi. Nikumbushe mara mwisho Simba kubuza mkia kwenye kundi mwaka gani?
Ni wakili wake. Ni wakili wa Steven Barker.
Umemuelewa swali?
Nimeshamuelewa. Mimi si ni wakili. Mimi si
Anauliza hivi, msimu upi Simba aliburuza?
Steven Barker anaikuta timu sisi tuna mechi mbili.
Yeye ameomba umtajie.
Nisikilize basi. Hakuna mwalimu ambaye amekuja na performance nzuri kati ya walimu wote waliokuja katika Simba kama Steven Barker. Nisikilize basi. Anaondoka Fadlu, sita tayari jahazi lishazama.
Umeelewa swali?
Nishalielewa eh.
Anasema mtajie mwaka ambao Simba kaburuza. Hajasema wewe uzungumze utetee.
Sio mwalimu huyu sasa namhukumu vipi?
Shemeji amesema mtajie mwaka ambao uliburuza kundi ukamaliza wa mwisho.
Ni miaka mingi iliyopita ya nyuma, lakini nataka kuzungumzia hivi, nisikilize basi.
Nikwambie, Simba hajawahi kuburuza mkia kwenye kundi kimataifa. Kanda ya Champions League ile na nyumba inuka papatua. Tuache hiyo miaka 70 kwa 80. Juzi tu hapa kwanza 2003 Simba anakwenda na kina nani hawa kina Madaka Selemani na kina Mteze John Lungu sio kina Manuel Gabriel Mwakyusa. Sawa? Akina Rubigisa Madata sio hawa wachezaji wengi hapo wa Kongo hapo kule. Simba hajabuza mkia. Yaani anikumbushe mara mwisho Simba kubuza mkia zaidi ya Simba hii ambayo Simba kakosa goli mbili mtu anachomoa zote. Kwa hiyo mimi nitume ujumbe kwa viongozi wangu wa Yanga. Tumecheza misimu miwili bila kufika hatua robo finali kwenye Champions League. Hilo sio jambo la kujivunia, sisi ni timu kubwa. Msimu huu twende tukamalize uwezo wetu wote wa kushiriki kimataifa na kwenda kufanya vizuri. Tukishindwa kufanya vizuri, tusiwe tuna ex sotojo nyingine ya kuzungumza. Excuse isiwepo. Tukubali kwamba Yanga Afrika kwenye soka la kimataifa sisi ni failures kama tukishindwa kuingia robo. Wala kusiwe kuna hoja nyingine ya kupapasa papasa. Yaani hilo likae kichwani kwetu.
Ngoja hebu liweke sawa.
Yaani tunahitaji kwenda kufanya vizuri kimataifa. Yaani Yanga msimu huu kwenda robo finali Champions League ni lazima. Tukishindwa kufanya hivyo kusiwe kuna excuse nyingine yoyote.
Yaani visilete visingizio
kwa sababu sasa hivi ndio muda wa usajili. Wasishushie viongozi, wasishushie wanachama, wasishushie mashabiki, wasishushie Yanga wote kwamba wote tumefeli kwenda robo finali msimu huu, kwa sababu kuna watu wanasubiri matokeo ya mazuri yaje. Kwenda viwanjani hawaji, mekandazi za klabu zikitoka mtu anunui kadi mtu alipii, mtu anajezi ya miaka 70 hataki.
kadi hawalipii,
Ukimwona Yanga Afrika sasa hivi bana, tumeitwa na viongozi wetu ndio jamani, kuna dua tu, mtu muda hana anaangalia kwenye TV. Yaani mpaka dua mtu anaangalia kwenye TV. Ukiambia bana kuna mchango jamani, kuna vijana watoto wenye uhitaji, baraka ziko kule, sisi ndio imani zetu ziko huko, tendeni, watu hawaji. Kwa hiyo tunawaambia wana Yanga Afrika, msimu huu ni msimu ambao tunastahili kuchekwa kupita kiasi tukishindwa kufika robo finali. Yaani hauwezi kuwa bingwa mara tatu mfululizo alafu unashindwa kufika robo finali ya Champions League. Na hiyo rekodi katika nyakati hizi ambazo tumerudi kupambana kimataifa hatujai kuwa nayo msimu huu, tukipata maana yake ndio mara ya kwanza. Katika misimu mitano ambayo tumechukua ubingwa, kuna msimu ambao tukufanya vizuri, kuna msimu umekuja tukafika mpaka finali, kuna msimu umekuja tumefika robo, watu wakaenda kuedit kule. Kwa hiyo msimu huu tumeshacheza misimu miwili bila kuingia robo, sio kitu kizuri na sio kitu cha kujivunia.
Timu ambayo inakuwa bingwa,
inakuwa bingwa na ndio unazungumza king wa Tanzania Chagamba, ujue. Hiyo kubali ukatae.
Bingwa mara nyingi.
Hiyo nakwambiaje, hiyo sio kwenye nyasi, hata ukija kunya chumbani mule kwenye chumba cha Yanga Afrika cha kama kombe. Ndio pale Masatu jisaidie. Bado Yanga ndio bingwa mara 32 wa nchi. Yaani ukitaka kujua ugumu wa kumzidi mwenzako unakimbizana naye mataji 10 kwenye ligi, basi wewe chukua kazi ambayo Yanga afanya, wewe ufanye kwenye nchi. Kwa hiyo lazima tukathibitishe kwa hiki tunachokifanya nyumbani tunaweza kukibadilisha tukaenda kupambana kimataifa. Mwalimu amekuja kwenye muda mwafaka, wasajili wachezaji, ivunjwe benki, wapatikana wachezaji 6 wenye uwezo mkubwa, sio tukusanya kusanya. Sio lazima kumaliza nafasi 13. Lazima ni kupata wachezaji 7 au 8 ambao watakuja kupush timu yetu kutoka pale kwa na kwenda mbele. Hiko ndio kitu ambacho nafikiria kinaweza kutusaidia. Achana hizo mboo za watu ambao wanafeli wanatoka kujifichia, wanafeli wanajisaidia, wanafeli wanakuja kupupu pale. Hao shughuli achana nao.
Hizi ni mboyoyo.
Hao pupu staili. Na watapupu kweli kimataifa msimu. Wasubiri tu. Kwa kocha yule. Ngoja waendelee siasa zao hizi. Za Jayrutty na Moi, nataka ziendelee sasa. Sasa kuna siasa ya Jayrutty na Moi. Mangungu huyo hayupo.
Kuna nyingine hujaiona.
Sasa hivi kuna sasa Mangungu hayupo huyo. Mangungu amemtoa sasa hizi. Siasa sasa hivi ni Jayrutty na Mo.
Kwanza ngoja. Unakubali kwamba sasa hivi mna siasa ya Jayrutty na Mo?
Siasa ngoja kwanza kabla hujanipeleka kule, nitarudi nimkumbushe kidogo.
Nini?
Anajinasibu Ametaja majina makubwa wakina Nteze John Lungu, wakina Emmanuel Gabrieli, wakina Malota Soba.
Shemeji unaturudisha nyuma sasa.
Nisikilize sasa, nataka nimwambie Yanga haina asili ya mechi za kimataifa.
No.
Yanga hayumo kwenye mechi za kimataifa tangu 1935.
Yeye
Anatamka yeye Simba anafanya vizuri, yeye hakuwemo kwenye ligi.
shemeji,
Nisikilize basi
Angoja
ngoja
mimi
kwanza, bwana
ngoja ngoja
naongea kwa hoja.
anataka kumtetea huyu, hakuwemo kwenye ligi.
ngoja ngoja. Shemeji, shemeji hajaizungumzia Yanga, ameizungumzia Simba kwenye misimu ambayo imeshuka kupitokea.
Kasema hivi Simba kwamba tumemuuliza, nimeacha kwa makusudi, wao walikuwemo watu watatu, wameenda wapi?
Yeah. Shemeji.
Mimi kwenye mashindano ni ya kwangu nimefeli kwa mara moja, lakini tangu dunia
Shemeji, shemeji.
Mimi sijui mpira Chagamba.
imeumbwa huyu hayumo.
Anitajie timu ya kimataifa iliyofanya vibaya zaidi Tanzania msimu ulioisha.
Shemeji. Shemeji.
Timu gani?
Nani?
Shemeji, Jayrutty na Mo nasikia.
Hilo ni sawa sawa. Hiyo vita ipo, hiyo ya Jayrutty.
Aha.
Ile mimi kwa sababu ni iko ndani ya familia yangu haiwezi kuizungumza sana, kwa sababu huyu ataizungumza kwa sababu ana mapara nayo, lakini vita ya Jayrutty na Mo ipo.
Chagamba, nisikilize nikwambie.
Na bahati mbaya kwamba watu wengi Mo hawamjui. Lakini Mo mimi namjua vizuri, huenda labda kuliko hata mashabiki wengine. Unanielewa? Kweli namjua Mo tangu 2000 anakuja mtoto mdogo kwenye Simba anaingia, mimi namuona, na ilitokea mambo makubwa zaidi kuliko haya yanayotaka kutokea sasa hivi. Kwa hiyo mimi habari za Jayrutty na Mo kutokea, mimi nilijua mapema kwamba lazima litakuwepo, kwa sababu ni vitu vitu tofauti. Kuna mwingine anataka haya yafanyike, kuna mwingine anataka haya yafanyike.
Na nyie sasa mlichofurahisha zaidi, mmegawanyika hivyo hivyo.
Tumegawanyika hivyo hivyo, lakini swala hili linakwenda kuisha kwa sababu Jayrutty anakwenda kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Hayo yote atakwenda kuisha.
Na angalia shida watu wasiokuwa na shukrani. Mohamed Dewji anaweka 3 billions kila mwaka. Mtu anashangilia Eliza moja.
Sasa ndo kaamua sasa.
Anakuambia huyu ndo balaa. Ndio maana nakwambia kila siku jamani. Sawa watoto tuwapeleke shule, lakini tuchunguze akili zao wakati tunapeleka shule, sije katupa hela kujenga nyumba mbili na msomesha mtoto upepo. Chagamba.
Unamsomesha mtoto pepo.
Upepo wewe unamcholea mlango anajigonga kwenye ukuta. Wewe Mohamed Dewji anatia 3 billions kila mwaka. Bilioni 3 unapata Eliza ngapi?
Bilioni 3. Iliza 1.5.
Eliza 1.5.
Mpya huyu.
Kuna gari ya bilioni 1.5 pale. Nitakuacha kibao, wewe unajua 1 bilioni 0.5 wewe.
Mpya huyu.
Wewe Chagamba wewe unazungumzia milioni 1000 na milioni 500, gari moja iko pale, ipo pale, kuna gari hapa.
Anasema mliheshimu hata mama mjaipiga.
Yanga mmeilinda Jangwani ile basi mmeilinda.
Huyu.
Pigeni watu wengine, lakini Yanga
Makala hebu maliza.
Chagamba wewe una heshima bwana.
mmeilinda.
Sawa, maliza basi. Maliza basi.
Mle fidia 2000 haina.
Sisi hawa watakuwa wapeleke siasa za Mangungu na Jayrutty. Sio kuligusa ile gindaginda Mohamed Dewji. Ile gindaginda ndio limechora ramani hii ya kimataifa ya Simba unaona leo Miraji mara moja anataka Simba pate mafanikio. Ramani hii miaka 10 nyuma Miraji hawezi kuiongea.
Sio kweli. Sio kweli.
Ramani ya kimataifa hii miaka 10 nyuma hakuna shabiki hata Simba mmoja ulikuwa akimpelekea Mike anaweza kukuambia tunataka robo ya Champions League.
Kumbuka Simba inatamba. Wewe unazungumza habari gani?
Hii robo Mohamed Dewji ndio kaifanya ionekane kawaida ndani ya Tanzania, sikwambii Simba. Lakini leo baada ya Moko ameshamaka zako na Dubai, robo imekuwa ngumu kwenye nchi hii.
Mohamed Dewji baada ya kuondoka.
Baada ya yeye kuacha kutia mzigo, sababu sasa hivi of course hatii mzigo kama alivyokuwa anatia zamani. Mimi nitakukatalia. Kama ukiniambia Mo sasa hivi anaweka mzigo kama kipindi kile, kipindi kile Mo alikuwa achizi Simba. Alikuwa anaamini watu waliokuwa nao. Lakini baadaye akaja kugundua ni nyimbo ya msanii wa Kenya Vigeugeu, ndo akaanza naye kubadilika. Lakini kipindi kile anamwambia yule Senzo Mbatha Masingiza, kuna kijana anaitwa Luis Jose Miquissone yuko pale South Africa, Mamelodi Sundowns. Yupo mkopo kutoka Lisongo, niletee, analetwa hapa. Kata Nyambula Malivutia niletee Meddie Kagere Terminator anapiga Ulaya Mashariki, anakuja Kenya Gor Mahia msimu mmoja, anasema niletee yule ndo Mohamed Dewji na mja mimi. Ndio unaona hili soka la kimataifa la amani ya kimataifa Tanzania kaja kuchonga Mo. Kama kuna kinyago cha tajiri, kama kuna kinyago cha tajiri cha kuchongwa kwenye nchi, kwenye soka la vilabu kimataifa, Mohamed Dewji anapaswa kujengwa sanamu itolewe bismillah kwa Mo pale.
Inawatesa nyinyi na nyie.
Tukiacha ushabiki wa Simba na Yanga. Huyu ndo mtu alitengeza ramani ya Tanzania. Huyu ndo alikuwa anafanya timu hizi zianze kuzungumza kuhusu bilioni 20. Yaani bilioni 20 unasikia bilioni 10 kwenye mabajeti. Hii simu ziko bajeti yake bilioni 2 tu. Na hiyo mbili yenyewe kina Ndama anachota umo umo kama Yanga.
Kwa msimu. Umo umo.
Mpaka chote umo umo mbili nawekwa. Jezi aliposti Simba na Yanga hata milioni 100 kwa mwaka hapati. Lakini Mohamed Dewji ndio nasikia dili yote. Kwanza kaja kutengeneza amani, timu ikaanza kuaminika. Timu ikishaaminika maana yake masponsa anakuja. Wewe kipindi hiko Simba Mo yupo bwana anaweka bilioni 3 zako. Kilimanjaro alikuwa anadhamini yule mdhamini mmoja sio Kilimanjaro, sio alikuwa hela anatoa mara 4, bilioni 1 anatoka mara 4. Unampa nani Chagamba? Kwa hiyo tukiacha stori za Mboyomboyo, Mohamed Dewji ni mmoja katika matajiri ambao wamekuja kutengeneza ramani ya soka la Afrika kwa Tanzania. Watu walikuwa hatufikirii, ukishachukua bingwa wa Tanzania mmaliza.
Sawa.
Sasa huyu sio mtu wa kwanza kumpambanisha pambanisha na watoto wenu. Mimi nawasihi mashabiki wa Simba na wanachama wasifanye kufuru hii mbaya hii. Kufuru kumzaa Mohamed Dewji ni mbaya sana, mimi nakwambia Chagamba. Sasa hivi ameamua kutokuwa muongeaji. Na wao wenyewe ndio walikuwa wanalalamika tajiri anaongea sana, hataki aongee. Tajiri ameamua kukaa kimya sasa. Anaangalia uwezo wao wa kufikiri na kutafakari mambo. Waache kumshindanisha Jayrutty na Mohamed Dewji. Mohamed Dewji ni dubana likubwa. Sizungumzii Simba, nazungumza kwenye soka la Afrika Mashariki. Yaani huwezi kuchukua matajiri wanne kwenye soka la Afrika Mashariki hapa Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi. Lazima namba moja mweke Mohamed Dewji pale. Ndio mtu alijitolea kuwekeza katika biashara ambayo faida yake mbele hujui itakuwa nini.
Lakini leo Masato anaweza kukaa hapa akatukana kama nini? Ah, amekufa kwenye fuso, Simba timu ingia makundi amekufa kwenye fuso. Leo robo washangilia waende kupokea timu hawa. 10 afiki airport. Kwa sababu wanaona ni kawaida wana, lakini nusu atachanga. Hawa wamekufa kwenye fuso, wameshika zao umeme kwa ajili ya kufika makundi, kwa makundi.
Kuingia tu makundi.
Kuingia makundi umemtazama ile kikule.
Wakashika nyaya za umeme.
Huo Samu Hassan unamwona leo kocha Misri. Simba ameenda kumuua pale. Nakumbuka hapa atashinda goli moja kule goli moja, Kaseja na Kaseja dogo janja, Kaseja yuko kijana. Unajua Kaseja na mimi umri wetu tunafanana fanana.
Ah.
Kaseja na mimi umri wetu tunafanana fanana, of course.
Kumbe.
Kaseja umri wa mimi na sisi tulikuwa tunamuona anacheza.
Watu wakaning'inia kwenye nyaya.
Wakati umeshika mafuso amekufa. Airport ndio kwenda kupokea timu. Sasa leo Simba yeye anatengeneza ramani ya kufanya hii robo zionekana kawaida ni nani kwenye nchi hii?
Tajiri Mo.
Simba Chagamba inayumba inaenda kupiga penalti Wydad Casablanca kule na Wydad. Sio Simba hii tunazungumza. Nani anawekeza hela hii? Nani alikuwa anaweza kwenda kuachia watu kama kina Senzo? Wengine maana of course ukiniambia mimi Mohamed Dewji ndo katika matajiri ambao wamekuja kuamsha watu wengine kuwekeza kwenye mpira Tanzania. Hiyo sikupingi Chagamba. Ndio leo mimi na wewe tunaweza tukapata udhamini wa laki 5 milioni. Zamani udhamini unakwenda kwenye timu.
Sawa sawa.
Baada ya Mohamed Dewji kuleta thamani kubwa kwenye vilabu, alipokuja karibu na yeye akaja kabusti. Sasa hivi Chagamba huwezi kwenda na milioni 10 kwenda kudhamini Yanga au Simba hata maji ya kunywa. Kwa hiyo sasa faida ile inakuja wapi? Ile faida inashuka mpaka huko chini. Mimi na wewe tunaweza tukapata kazi ya milioni milioni 2 kupitia online media sasa. Sasa huyu mtu atakuwa kupongeza sana, lakini kama utumia akili huwezi kuona hayo. Wewe utasubiri uchukue FA, utangaze mabasi, uende kaeke mashonde pale basi. Lakini Mohamed Dewji mimi nitaendelea kumpongeza, ni mmoja kati ya matajiri ambao kwangu mimi alimbusa hata karibu Saidi naye kwenda kuweka hela Yanga. Kama Mohamed Dewji asingekuja Simba, Yanga Dewji asingekuja karibu kwa sababu kulikuwa ushindani hamna. Tumeona Chagamba.
Zingekuwa ni zile zile za kawaida.
Tuwatunzeni hawa watu, tuacheni mboyoyo hizi Chagamba bana.
Umemaliza?
Yaani katika vitu ambavyo tunataka tuvishukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu viendelee ni hawa watu wawili Chagamba.
Shemeji tunafunga. Amemaliza kila kitu.
Mimi na shida, mwacha babu aje.
Kama anabisha jambo lolote kuhusu Mohamed Dewji, sasa hivi hakuna Simba kitu kitakachofanyika bila dua Mohamed Dewji ikaenda vizuri. Yule ni kama mwalimu ujue, sio mzazi lakini kama mwalimu, laana yake ipo kwenye maisha. Amefundisha jinsi gani Simba anaweza kutoka pale ilipo na kwenda kimataifa. Alikuwa anazungumzia Simba itafika namba 5, itafika namba 5 Afrika. Haikufika.
Ilifika.
Mtoe Mohamed Dewji, niekee Simba namba 10 Afrika, miaka 30 nyuma 40.
Awe, hata 50 haikuwepo.
Inafika. Sasa unazungumza habari gani Chagamba? Watu kama tuweze kusema Mohamed Dewji, tumshindane Mohamed Dewji na Jayrutty. Yule mtu anatengeneza vitambaa yule na anaweza kuprint hata mimi nikaprint. Hata mimi nikashika cherehani nikashona hivi. Kwa sababu jinsi tunaweza kashona kwa kitambaa kashona tuna cherehani.
Yaani awe. Ngoja amalizie.
Mimi nimpongeze.
Ameshamaliza.
Ah, kwanza mimi sijamaliza. Chagamba hizi fulana China mpaka shilingi 3000 natengeneza.
Ah, maliza. Maliza.
3000 naweza kutengeneza nguo.
Ha?
Wewe uone China $2, $2 t-shirt zinauzwa huko. Sasa unataka kusifia $2, unataka kusifia mtu mabilioni na hela aliyowekeza ndugu yangu. Oya, mimi nakwambiaje, yani mimi katika watu ninawapenda kwenye mpira.
Unasifia tu dola.
Ukiacha mambo ya kishabiki, mimi Dewji nampenda sana Chagamba. Kwa sababu Chagamba uwekezaji wa kukaa kimya Tanzania kwenye mpira, kwa sababu wewe unazungukwa na wauni na kaje kimya.
Nazungukwa na wauni.
Na wauni yeye. Kwa sababu alikuwa anazunguka anashangaa mbona watu kama naenda nao kumbe ananinyofoa. Kama nakwenda nao kumbe ananinyofoa.
Wanapunguza mzigo.
Ndio akaja akastuka. Kuna kipindi Dewji kashai kuahidi zawadi kwa wachezaji wa Simba. Mohamed Dewji akatoa pikipiki milioni 4 zikaliwa.
Hii.
Hazikuenda. Wachezaji wenyewe ndio wakasema tumepewa boda boda, lakini mchongo ulikuwa mzuri, tulikuwa boda boda na milioni 4 4. Haya ndio padogo hapo. Boda boda na milioni 4 kama kibona siko, akipata kwenye mkataba tajiri kajitolea tu. Kaamua kujipukuta. Maana Mohamed Dewji, tuseme Mohamed Dewji si wote hapa tunapata mtaji. Tusi tu. Sasa kama unamzungumza mtu anamiliki bilioni 2 US dollar ndugu yangu. Akipiga chafa tu hapa saizi zote tunabadilisha maisha. Sasa sio mtu akumjadili kwa ajili ya basi zile ambazo hata Nice anamiliki pale nyumbani.
Haya.
Lazima tuwe na heshima.
Umemaliza? Umemaliza baba?
Huyu sio mzee, ni kiumbe mwenye umri mkubwa. Nimemaliza.
Wewe sio mzee. Wewe ni kiumbe mwenye umri mkubwa.
Lakini kuna jambo nimejifunza kwa rafiki yangu Jemba sana.
Ah, umejifunza?
Kumbe wanakaa na kuisoma Simba maendeleo yake na mafanikio yake tangu hapo miaka ya nyuma. Ni jambo la kujisifia. Hongereni sana watu wana Yanga, endeleeni kufanya namna hiyo.
Ndio umemaliza hivyo?
Yaani nimemaliza.
Mbona uko unataka kubishabisha sana afu umezungumza maneno mawili?
Nimemsifia kwa sababu gani? Katoa darasa kubwa kwamba kumbe wanajifunza mafanikio ya mpira wa miguu watu wa Yanga kutoka kwenye Simba. Hilo mimi
Hajasema hivyo. Amesema hivi.
kasema tangu 95 na kufa kwenye lori. Hilo ni somo. Mimi ni mwalimu natoa mfano.
Hivi shemeji kweli kuna watu walifia pale.
Lakini tulipata faida ya kupata uwanja wetu wa Benjamin Mkapa kwa sababu Simba ndio maana nataka kumwambia huyu Simba imeanza kuunguruma miaka mingi na Yanga kwenye ligi wamo wanazunguka humu ndani kama mende. Utafikiri mende kwenye kabati anazunguka tu ana bado na kabati anakufa, mimi naunguruma miaka yote. Bahati nzuri yote mpaka wachezaji walikuwa wanahangaika miaka hiyo anawajua. Kanteza kina Nteza John, wakina Malota Soma, Boro Jakla. Ni jambo jema. Lakini kumbe wa Yanga wana kitu anachomuona japo, lakini Yanga sasa kwenye bahari hiyo hawezi kupita. Ndio bahati mbaya ndio hiyo tu. Wanatamani kupita kwenye hiyo. Kweli mwaka jana mimi imetokea bahati mbaya nimekaa pembeni, lakini nimewaacha watatu wako wapi?
Wote wakarudi.
Wakawaulize. Ukitaka kumuulize mtu robo, ukamuulize mtu wa Yanga ataielezea vizuri sana ya shirikisho ama klabu bingwa barani Afrika.
Wamemaliza shemeji.
Maliza mimi.
Shukrani sana kutufuata sema shemeji achaga ubishi.
Masatu leo umepigwa bao.